Mchungu, nimeona rafiki yako bana kutokea pale nchini Syria, rais yule wa tunaweza tukasema mpito, sio?
Wampiti kabisa.
Ambaye kumbuka nyakati fulani hivi za zama alikuwa anaitwa kama gaidi wa kimataifa.
Gaidi.
Lakini kumbuka kati ameingia pale kulikuwa na kamgogoro fulani hivi na kuto kumkubali yule aliyekuwa rais wa pale. Na moja kitu ambacho alikiomba kama unakumbuka ni kuondoshwa kwa yule mwenzie ambaye aliwahi kutawala pale. Sasa bwana huyu mimi naomba hapa atoke. Lakini sasa hatimaye yuko na ziara pale Marekani na kukutana na Rais Donald Trump. Wamekutana rasmi. Yani kwa naangalia pale shake hand zile wanasema hivyo na vitu kama hivyo. Kinachoshtua kwa watu wengi na karibu na nani Afrika Mashariki hapa.
Kabisa. Ambapo kiongozi mpya wa mapinduzi wa Syria yupo katika ziara yake nchini Marekani, ambapo ni ziara ambayo inatajwa ni ziara ya kihistoria. Na kama ulivyosema kwamba hapa tunamzungumzia Ahmed al-Shara, kiongozi mpya wa Syria ambaye aliingia mamlakani baada ya kuondolewa kwa Bashar al-Assad, ambaye tunafahamu kwamba Bashar al-Assad na nchi ya Syria tangu mwaka 1971 kipindi ambapo anatawala baba yake Hafidh al-Assad, alipokuja kufariki mwaka ule wa 2000, mwanaye akachukua mamlaka na kuweza kuiongoza Syria mpaka kile ambacho kinachoitwa Arab Spring, mapigano ya nchi za Kiarabu ambayo yalikuwa yalianzia katika maeneo ya Syria kwenyewe kama nakumbuka, yakaenda kwa mfano maeneo yakasambaa maeneo mbalimbali ya nchi za Kiarabu, yakaenda kumtoa kina Gaddafi kipindi kile Tunisia, Arab Spring. Sasa kuna Arab Spring ni kwamba kiongozi ambaye alikuwa amebaki mamlakani, ambao ukitazama katika nchi za Kiarabu ambao wengi waliondoka ni Bashar al-Assad.
Okay.
Sasa ndani ya Syria kulikuwa kuna mapigano mbalimbali ya makundi mbalimbali, na kimsingi ni kwamba ni taifa ambalo limekuwa likipewa nguvu kubwa na nchi ya Urusi chini ya Vladimir Putin, na tunafahamu kwa mfano mwaka 2015 Urusi aliamua kuingiza vikosi vyake ndani ya Syria kwa lengo la kuweza kulinda utawala wa Bashar al-Assad. Lakini ndani ya Syria, kwa sababu ni moja mataifa ambayo lina jamii mbalimbali ikiwemo Wayahudi, wa Druze, wakiwemo wa Shia wengi, lakini vile ikiwemo majamii mbalimbali, tukashuhudia taifa kwa mfano la Iran likiweza kusaidia utawala wa Bashar al-Assad, lakini vile tukashuhudia namna gani vikosi vya Hezbollah kule Lebanoni vikiweza kusaidia utawala wa Assad. Kwa hiyo ulikuwa ni utawala ambao kwa kweli umekuwa na mapigano mengi mbalimbali. Sasa baada ya machafuko mwaka 2015 tukashuhudia vikundi mbalimbali kwa mfano vya ISIS vikiweza kupigana na kutaka kuiondoa serikali ya Assad, lakini vile tukashuhudia vikosi mbalimbali vya kimataifa ambavyo vilikuwa vinaongozwa na Uturuki kuweza kupambana na wale wa Kurdi, lakini vile tukaweza kushuhudia vikosi kwa mfano vya Uingereza, Ufaransa, Marekani vya kuweza kuwasapoti wale watu ambao walikuwa wanaona kwamba wanataka kupigania haki za kidemokrasia. Sasa Ahmed al-Shara ni kiongozi ambaye kabla hajaondosha serikali ya Assad alikuwa anaongoza kundi au alikuwa anatajwa katika kundi ambalo linaitwa Hayat Tahrir al-Sham, ambayo ile kundi limekuwa likinasibishwa au lilikuwa na uhusiano na kundi la Al-Qaeda la kigaidi. Kwa hiyo kabla mapinduzi ya kumuondoa Bashar al-Assad ambaye kimsingi aliweza kukimbilia katika nchi ya Urusi, Marekani wanamtaja Ahmed al-Shara kama ni mojawapo wa gaidi ya kimataifa na walikuwa wanamtafuta kwa kipindi kirefu.
Na yeye ni miongoni mwa waliokuwa wanatafutwa.
Wanatafutwa ambao walikuwa wanashirikiana na Al-Qaeda.
Al-Qaeda, yes, moja ya kundi ambalo lisumbua sana.
Sasa hapa kabisa, sasa hapa ni muhimu. Kuna kauli inasema kwamba Marekani huwa wanaangalia maslahi ya kudumu. Sawa, maslahi ya kudumu ndio wamekuwa wakiyasimamia zaidi kuliko maslahi ambao kwao wamekuwa hayana urafiki wa kiuchumi.
Okay.
Kimkakati, Syria ni nchi ambayo ipo katika eneo la Mashariki ya Kati. Katika upande mmoja imekuwa ikipakana na nchi ya Israeli, na tunafahamu kwa mfano mwaka 1973 katika vita maarufu ya Yom Kippur War, vita ya kuombana msamaha, Waisraeli waliweza kuliteka eneo la Syria alimaarufu kama milima ya Golan, Golan Heights.
Okay.
Mpaka leo lile eneo kutokana na sheria za kimataifa inajulikana kama ni eneo la Syria, lakini Israeli amekuwa ameendelea kulishikilia. Na baada ya kuondoka Bashar al-Assad tukashuhudia Israeli ameweza kuongeza takriban mita kama 300 mpaka 400 ndani ya eneo la Syria.
Akasonga mbele zaidi yani.
Kwa kimkakati, Syria ni eneo la kimkakati ambalo limekuwa likiangaliwa na Israeli na washirika wake kimagharibi, lakini vile vile namna gani mtazamo wa Syria unakuwa sio mtazamo mbaya dhidi ya uwepo wa taifa la Marekani na maslahi ya Kiyahudi. Kwa hiyo baada ya kuanguka utawala wa Syria, kila taifa liweza kupata kile ambacho kimsingi lilikuwa linapigania. Cha kwanza, Wamarekani walisema kwamba wao wanapigania demokrasia. Kwa hiyo kuondoka kwa Assad ambaye alikuwa anatajwa kiongozi ambaye amekuwa anakandamiza demokrasia, atakiwa aondoke. Kwa Urusi wao walikuwa wanajaribu kumlinda mshirika wake wa kimkakati ambaye alikuwa anadhibiti na kuangalia maslahi yake ya kimkakati katika nchi ya Urusi.
Binafsi.
Kwa Hezbollah na Iran walipoteza mshirika wake kimkakati ambao alikuwa anapeleka silaha kutoka Syria kwenda Lebanoni kwenda mpaka kwa Hamas. Sasa Ahmad al-Sharaa jana ameenda White House Marekani kukutana na Trump.
Marekani hapa.
Na katika kitu ambacho kipindi anaingia madarakani baada ya kuondosha au kuangusha utawala wa Syria, aliahidi kwamba yeye utawala wake utakuwa ni utawala wa haki. Na nchi za kimagharibi zinajinasibu kwamba wenyewe wamekuwa wakipigania demokrasia na haki za binadamu. Kwa hiyo Ahmad al-Sharaa katika utawala wake mpya anasema kwamba yeye sasa hivi ataiongoza Syria katika mtindo wa demokrasia na haki za binadamu. Na kimsingi ni kwamba ameenda nchi za magharibi, na hata katika mkutano wa UNGA wa 80 wa juzi alikuwepo katika ule mkutano, akasema wazi kabisa kwamba anataka jumuiya ya kimataifa iweze kuiondolea vikwazo nchi ya Syria ili nchi ya Syria iweze kujengwa kiuchumi, na kama unafahamu kwamba Syria ni nchi ambayo imekuwa ikiongoza kwa nishati ya gesi na mafuta. Sasa huyu ni gaidi ambaye alikuwa anatafutwa na Marekani miaka 10 iliyopita. Lakini jana anakaribishwa na kupewa mvinyo na kufurahia na Donald Trump.
Jana anaenda kule White House. Eti kupewa mvinyo.
Na Trump jana amemwahidi kwamba ameenda kuondoa vikwazo kwa siku 180 kama mpango mpya wa kuweza kurudisha ushirikiano wa kimkakati kati ya Syria na nchi za magharibi.
Okay.
Sasa kwa nini Marekani leo hii mtu ambaye alikuwa wanamtafuta kwa muda mrefu na walikuta kama gaidi, leo hii amekuwa ni mtu ambaye anashirikiana nao na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kumlinda?
Amen.
Cha kwanza, sasa hivi ni kiongozi ambaye amekuwa aharibu maslahi ya Kimarekani. Na inatajwa kwamba haya makundi kwa mfano ya ISIS, alituambia Trump mwenyewe kwamba ISIS imetengenezwa na Hillary Clinton, moja ya hotuba yake maarufu, unaweza ukaitafuta YouTube ukaitazama. Lakini vile alisema kwamba makundi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakitishia usalama kimataifa, kuna baadhi ya mataifa makubwa yamekuwa wakiyasapoti kwa lengo la kupenda kupelekea political instability ndani ya nchi ambao wanahisi kwamba wana maslahi nazo. Kwa hiyo Ahmed al-Sharaa, kiongozi ambaye alikuwa anatafutwa kwa udi na uvumba, leo hii anakaribishwa na kuahidiwa ushirikiano mkubwa dhidi ya nchi za magharibi. Hii inahitimisha kwamba Lupokela alisema Henry Kissinger aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani kwamba ni hatari zaidi kuwa rafiki wa Marekani, ni balaa zaidi kuwa adui wa Marekani.
Kutokuwa na yani kutokuwa na urafiki nayo ni balaa jingine.
Kwa hiyo yes, yani ni hatari kuwa na rafiki wa, ni hatari kuwa na rafiki wa Marekani, lakini ni balaa zaidi kuwa adui wa Marekani.
Kuwa na uadui.
Kwa wao wamekuwa wakilinda maslahi yao. Kwa sasa hivi Ahmad al-Sharaa, Bashar al-Assad ameondoka, analinda maslahi yao, wamemfutia kesi za ugaidi, sasa hivi ni rafiki yao, wanakunywa nao mvinyo jana White House.
Yeah. Rafiki yao. Maisha yanaendelea.
Kabisa.
Inaonekana kuna ambacho tayari unakitaka kule.
Wanaweza wakakipata. Kama kuna kitu wakipata kutoka kwako, watakuwekea zengo hatari.
Lakini lakini hii inaonyesha kwamba sasa El-Shara anaingia upande huu na anakimbizana au anakwenda kuingia kwenye mzozo mwingine dhidi ya Urusi.
Swali zuri sana ulipokea na umefikiria vizuri sana. Ni kwamba cha kwanza diplomasia yake ya mambo ya nje imekuwa sasa hivi inashangaza. Kwa sababu Bashar al-Assad alikuwa ameweka uhusiano mkubwa zaidi na nchi za Urusi, Iran, Hezbollah kule Lebanon.
Za Urusi.
Lakini sasa hivi tumeshuhudia wiki tatu zilizopita alienda kwa Vladimir Putin. Na kati moja mapinduzi baada yalifanikiwa, wakasema kwamba vikosi vya Urusi havitatoka ndani ya Syria.
Ya mafanikio. Ndio ya nani Syria.
Yes.
Nakumbuka na tulichambua hapa.
Tulichambua hapa.
Lakini akasema ila nyinyi bakisheni, lakini tunaomba yule bwana yule alikuwa mshirika wenu atoke, aondoke.
Bakisheni. Atoke, yes, aondoke.
Nyinyi acheni vikosi vyenu lakini aondoke mshirika wenu.
Yes. Kwa hiyo kitazama Al-Sharaa amekuwa diplomasia yake ni diplomasia ambayo unaweza kusema kwamba haifungamani na upande wowote.
Wote.
Anachotaka kwa Urusi, Urusi anataka kupata usaidizi wa kiusalama kwa sababu tufahamu kwamba Urusi ni taifa ambalo linaongozwa katika masuala mbalimbali ya kiusalama. Lakini kwa magharibi anataka aweze kuondokana na vikwazo. Kwa sababu vikwazo vya Syria kwa kweli tangu baba yake Hafidh al-Assad mwaka 1971 Kuna vita Yom Kippur War mwaka 73 mpaka anafariki mwaka 2000 na kuchukua mwanae hadi kuna kile ambacho kinachoitwa Arab Spring. Syria imekuwa katika vikwazo vikubwa. Kwa hiyo kwa nchi za magharibi anaomba kuondolewa vikwazo, kwa nchi za Urusi anataka usaidizi wa kiusalama kuweza kujenga jeshi lake, nchi yake na kupata usaidizi wa kiintelijensia.
Sawa bana, ni moja taarifa hiyo ambayo jana ilikuwa trending sana kwa kimataifa, na mchungu bana akishambulia kwa namna hiyo, na mimi nilishangaa sana nilipoiona, nikasema da, sawa jamaa, mbona wananishangaza gaidi tena kwa rafiki leo. Na huu rafiki naye amekuwa akichanganya watu kwenye urafiki, anaenda huku anaenda kule, mambo yanakuwa ni mengi sana. Tukitoka zetu kimataifa, mchungu bana, nilikutana na moja taarifa